Tatbiqatul al-ikhfa, sio? Ndio ni tatbiqatul ikhfa, Utekelezaji wa ikhfa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Leo tuamaliza hukumu ya mwisho kufanya tatbiq hukumu ya ikhfa. Ikhfa ni katika hukumu za nuni sakina wa tanwin ambayo ni yenye harufu nyingi zaidi katika hurufu, katika ahkami za nuni sakina wa tanwin. Ikhfa ndio yenye hukumu nyingi zaidi kwa sababu kuna harufu zaidi ya takriban zaidi ya nusu. Ikhfa ni kitu gani mwanzo? Ikhfa tukianza kwa taarifu, ikhfa ni kutanganya baina au ni kutoa hukumu ambayo kwamba iko baina idhari na idgham, iko baina idhari na idgham. Sisi tushasoma idgham, tushasoma na idhar. Sasa ikhfa ni sifa ya kati baina ya kudhihirisha na kufanya idgham. Lakini wenye ilmu ya tajwid wasema hivi, asema al-ikhfa'u huwa ikhfa. Mwanzo ikhfa'u kilugha ni as-satr. Ikhfa'u lugha ni kustiri, kustiri. Ikhfa kilugha ni kustiri. Kilugha ikhfa ni kustiri. Ama istilahi ya wanazuoni wa ilmu ya tajwid wasema kuwa ikhfa huwa nutqu biharfin sakinin. Ikhfa'i ni an-nutqu biharfin sakinin arin an at-tashdid ala sifa baina al-idhar wal-idgham مع بقاء الغنة في الحرف الأول. Hii ndio النطق بحرف ساكن عار عن التشديد على صفة بين الإظهار والإدغام مع بقاء الغنة في الحرف الأول. والمقصود بالحرف الأول hapa ni nuni sakina au tanwin. Hii ndio sasa, hii ndio taarifu ya idhar au taarifu ya ikhfa, ni kutamka harufu ambayo kwamba itakuwa na sakna isokuwa na shadda kwa sifa ambayo kwamba sifa yake itakuwa ni baina ya idhari na idgham, pamoja na kubakisha ghunna katika harufu ya kwanza. Ikiwa ni tanwin imekuja, basi ghunna yuko kwenye tanwin. Ikiwa ni nuni sakna, ghunna inakuwa kwenye nuni sakna, tofauti na nini? Na idgham. Idgham ghunna inakuwa kwenye ile harufu ya inayokuja baadaye, au inakuwa katika harufu ile ambayo kwamba imefichwa. Idgham ni harufu ni ile ambayo kwamba inakuja baadaye, ile ndio kuna kuwa na nini na idgham. Ala kulli hal, hii ndio taarifa. Tukimbilie katika tuitafsiri mara moja. Kutamka herufu ya sakna isokuwa na shadda, isiyokuwa na shadda kwa sifa baina ya hari na idgham, pamoja na kubakia kuna katika harufu ya kwanza, au na kubakia kuna na kubaki kwenye. Hii ndio taarifa ya. Sasa tukimbilia katika harufu zake, tumesema ni Ni ngapi? Ngapi? 15. Harufu za idhari ni 15. Ya kwanza ni swad, ya pili ni dhali, ya tatu ni the, kaf, jim, shin, qaf, dali, sin, dali, te, ze, the, S, ta, طيب, z, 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 صفر كم جاد شخص قد سمى دم طيب فاي ضادي زد في ت زد في ضادي ذ ذ. Sawa. Hizi ndo hurufu za ikhfa. Kama nilivyotangulia kuambia kwa kuna ushairi ambao kwamba unasaidia ukiuhifadhi, unasema sif dha thana kam jada shakhsan qad sama dum tayyiban zid fi tuqa dha dhalima. Sif dha thana kam jada shakhsan kam jada shakhsun, afwan, kam jada shakhsun, sif dha thana kam jada shakhsun qad sama, qad kam jada shakhsun qad sama, sio dum tayyiban zid fi tuqa dha dhalima. Sif dha thana kam jada shakhsun qad sama dum tayyiban zid fi tuqa dha dhalima. Naam. Sif dha thana kam jada shakhsun qad sama dum tayyiban zid fi tuqa. Sama nafikiri kama sijakosea itakuwa ni kwa dum tayyiban zid fi tuqa dha dhalima. Hizi ndizo hurufu zake. Ukizihifadhi hizi harufu hizi itakuwa ni rahisi kuweza kuzikumbuka. Kuhifadhi moja moja swadi dhali na sh inakuwa ni ngumu, lakini ukihifadhi hizi beti za kusaidia. Muhimu zaidi ni katika tatbiq. Swadi ikipambana na nuni sakina au tanwin inakuwa na hukumu gani? Tuko pamoja Ibrahim? Swadi ikipambana na nuni sakina au tanwin itakuwa ni hukumu gani? Ikhfa. Haya, nani atatoa mfano wa swadi? Mfano wa swadi na nuni sakina, au tuanze swadi na nuni sakina. Man an saddukum an sabilillah. An saddukum anil masjidil haram. An bao kwa mdogo. An saddukum. Naam. An afwan, an saddukum. Utatamka vipi? Tumesema النطق بحرف ساكن عار عن تشديد على صفة بين الإظهار والإدغام مع بقاء الغنة في الحرف الأول. Utatamka vipi? Utatia ghuna katika nuni. An saddukum, an saddukum, an saddukum. Yani utatia idgham, sio utatia shadda. Hii hapa utii shadda. Na utatia ghuna katika nuni ambayo kwamba imefichwa, nuni yenyewe haiko. Yani ghuna itakuwa katika, yani nuni itabakia sifa ya ghuna peke yake, sifa ya nuni itakuwa hakuna hatena. Kwa nini inaitwa ikhfa? Na tukasema ikhfa maana yake ni nini? Kufita. Kufanya nini? Kustiri au kufita. Yani umestiri harufu ya nuni, hakuna, huhitaji tena nuni kabisa, imefichwa. Badala yake ile harufu ya nuni imebakia tu sifa ya nini? Ya ghuna. Basi utasema an, an. Makosa kusema an, na ni makosa kusema ans, as, as. Zote ukifanya as umefanya ni idgham, ukifanya an umefanya ni idhhar. Hii ni ikhfa. Utasema an, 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 nabakia sifa ya ghunna peke yake, nuni yenyewe inakuwa imefichwa. Ala kulli hal. Mfano wa nuni sakina na dhali, haraka haraka. Rihan, rihan safsafa. Ahsanta, rihan safsafa. Nuni sakina na dhali, mbona? Man dha alladhi, man dha alladhi. Man nuni sakina hii, eh? Lakini hapa mutamali kuwa hakuandiki katika ikhfa, wa hakutii haraka ya sakna.
Katika mushaf wa Madina hautiwi nini, inawekwa tu, inakuwa bila haraka, bila sakna. Hebu angalia Ustadh Arif, hakish ikhfa. Kwenye ikhfa waandika sakna ama hawaandiki? Katika ikhfa, yani palipote penye ikhfa nuni sakna. Na katika tanwini ya ikhfa wenyewe wanasema mutalahiqa, haziwi ni mutatabiqa, bal huwa ni mutalahiqa. Zile haraka za tanwini zinakuwa moja iko mbele moja iko nyuma. Hiyo ndio alama katika miongoni mwa alama za nini za kutambua kama kuna ikhfa. Ona hapa waman kana. Sasa nuni ile nuni ya katika ikhfa katika msahafu huu wa Madina huwa haitiwi sakna, utaiona haina nini? Haina sakna. Hii ni alama kumaanisha kwa hii ni nuni ya nini? Ya ikhfa, kwa rahisi kuelewa. Ansad man sema mfano wa nuni sakna na man dhalladhi, man dhalladhi, man dhalladhi. Mfano wa nuni sakina na the, haraka haraka, min thuluthai layli, min thuluth, min thuluth. Mfano wa nuni sakina na kaf, man kana. Mfano wa nuni sakina na jim, naam, in jaakum fasiqun, in tasema in jaakum fasiqun. Mfano wa nuni sakina na shini, min sharri, min sharri. Mfano wa nuni sakina na qaf, minkum. Na uzuri na tofauti ya ikhfa na zile nyingine zilizotangulia au na idghamu bil akhas. Idghamu haingii katika kilma kimoja. Idghamu haingii katika nini? Idghamu haingii, hukumu ya idgham na hukumu haingii katika kilma kimoja. Lakini nuni sakna na tanwini haingii katika kilma ya idghamu, haingii katika kilma kimoja. Lakini ikhfa yaingia katika kilma kimoja. Mfano hiyo minkum, ha? Minkum man kana, sawa. Qaf min qawli, qaf ni min qawli. Sin, nuni sakina na sini, min sulalatin min tin, min sulalatin min tin. Dal, min dunihi, min dunihi, min dunillah. T, nam, min tin, min tin. Z, min zawal, min zawal. Fa, nam, anfusikum, anfusikum. T, min turab, min turab. Dhad, mandud, mandud. Min nam. Dh, nuni sakna. Ustadh Ali, hebu tupatie mfano wa mwisho. Dh, nuni sakna na dh, min dhulm, min dhulm. Sawa, hii ndio na nitapenda hizi za kesho. Kesho tutazirudia hizi harufu za, tutazirudia kesho tatbiq na kueleza mifano na kuandika. Leo tumefanya tu haraka haraka bila kuandika, lakini kesho inshallah tutaanza kuanzia sadi mpaka v. Tutoe mfano kila mmoja na tuweze kuandika. Kesho tutaanza kueleza taarifu. Kesho tutaeleza tu mifano na kutoa harufu moja moja na mifano wake tuandike, ili kila mmoja hapa yaweze kumtatukia. Kisha tuandike tena ya upande wa nini? Wa nuni sakina na upande vile vile wa nini? Wa tanwin. Sawa? Leo tutakoma hapa. Kesho inshallah tutaendelea na somo letu la tajwid. Nawashukuru sana kwa kuhudhuria kwenu.